Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chetu cha katekesi na sala, mafundisho ya imani, na kauli mbiu tuwashe moto wa mapendo ya Mtakatifu Magdalena wa Canossa. Usiue. Tunaposema kuua, inamaanisha kutoa, kuondoa uhai au maisha ya binadamu, awe mtoto mchanga tumboni, yaani abortion, awe mtoto ambaye kisha zaliwa, kijana, mtu mzima au mzee. Na hata kuondoa uhai wangu binafsi ni kuua. Kuua pia ni kuwa na hasira, chuki au kisasi dhidi ya mtu mwingine, kwa sababu mtu huyu tunamtesa kisaikolojia, kijamii, kimwili, kifikra pia na kadhalika. Tunaweza pia kuua kwa maneno, kwa kuchafua jina au sifa ya mtu. Kufanya hivyo, tunamwondolea hadhi na utu wake. Anajiona kutothaminika katika jamii, familia, jumuiya na mahali popote anapokuwa. Anajiona duni. Ina maana mtu huyu tunamjengea inferiority complex katika maisha yake na katika jamii. Pia kwa makusudi kuto kumsaidia mtu anapokuwa katika hatari ya kifo ni kuua pia. Kapatwa ajali, kavamiwa, kaumia na kadhalika. Siku hizi tumekuwa na kasumba ya kushuhudia matukio ya vifo na mauaji bila kutoa msaada au ushirikiano wowote wa kumwokoa mtu. Ni vyema kujiuliza, kwa nini sitoe ushirikiano? Pengine ni woga au kutojali wengine, kukosa ujasiri, kuogopa macho au maneno ya watu na sababu nyingine tunazoweza kuzitambua. Lakini Yesu alisema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tujiweke katika nafsi za wenzetu na kujiuliza, ningekuwa mimi katika hali kama hiyo, ningetamani watu wanitendee au wanifanyie nini? Tukitaka kuelewa namna ya kuwasaidia na kuwaokoa wengine, tujiweke katika nafsi yao. Kwa kufanya hivyo, tutaokoa na kuwasaidia wengi. Watu wengi wameokolewa kutokana na ujasiri wa wengine ambao wamekuwa tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya wenzao. Mimi na wewe tuna chembe kiasi gani ambayo iko tayari kujiweka katika hali za wengine na kuwasaidia bila kutarajia malipo au kupata faida binafsi? Amri ya sita inasema usizini. Kuzini yaweza kuwa uasherati kati ya watu wa jinsia tofauti. Kutazama picha chafu, magazeti, vitabu vya pornografia, Kucheza miziki yenye kuamsha hisia, hamu au tamaa mbaya. Kugusa, kupapasa mwili wako au wa mwenzako. Umalaya na ukahaba. Ulawiti. Kusagana au kati ya mtu na mnyama. Njia zote hizi ni uzinifu. Sambamba na amri ya 9, matendo na hali za amri hii ni zile zile, ila zaidi amri ya 9 inawahusu wote, wake kwa waume. Wakati amri ya 6 hujikita zaidi katika tendo halisia, amri ya 9 hukazia zaidi juu ya mawazo, kunuia au kuona. Ni mfano halisi wa mizizi ya dhambi na hasa mzizi wa dhambi wa tamaa mbaya, wivu na husuda, ambavyo humwingiza mtu dhambini. Amri ya 9 husisitiza juu ya kuwa na kiasi na kujidhibiti dhidi ya tamaa za kimwili ambazo hutupeleka dhambini. Kutawala mawazo machafu dhidi ya mme au mke wa mtu, hata kama mtu huyo hatujafanya naye tendo lolote. Hali zote hizi huchukuliwa kama ukiukaji wa amri ya 9 ambazo chanzo chake ni tamaa mbaya, wivu na husuda. Tuwe pamoja kesho tunapoongea kuhusu amri ya 7, vishawishi na namna ya kuviepuka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.